Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharifu Teacher hapa anazungumza. Bado tupo katika kujuzana faida za aina mbalimbali. Nadhani unanifahamu mimi kazi yangu kukufahamisha ili wewe uweze kutoka katika mitihani ya aina mbalimbali. Kikubwa nasikitika sana kuona vijana wenzangu, kaka zangu, wazee wangu wanakuwa na tamaa ya kwenda kutafuta, wanatafuta yani wanahitaji kupata mali kwa kupitia njia za kishirikina. Mtu kwenda kumtoa ndugu yake, mzazi wake, rafiki yake wa karibu. Ya nini ukafanya hivi? Ikiwa Mungu katujalia tuna mbuzi, tuna kondoo, tuna ng'ombe. Sasa mimi nataka nielekeze jambo ndani ya Januari hii inayoingia, uweze kuondoka na matatizo yale ambayo uliyoyapitia mwaka 2024, 23. Nadhani umefilisika, umepata shida. Nataka nikuelekeze wewe ambaye jina lako linaanziwa na herufi ya A au M au Y, nataka nikuelekeze njia ya kuweza kufanikiwa kwa haraka, lakini hautomkufuru Mungu na wala hautomfuata shetani, ila isipokuwa utafanya kwa niaba ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Katafute mnyama mweupe wa kike, katafute mnyama mweupe wa kike, ikiwa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, wewe ambao unaanziwa na herufi ya A, M, Y, ili uweze kupata mafanikio, ili uweze nyota yako iwe na nguvu ya kuvuta pesa, kwa sababu unanyanyasika, unadhalilika. Wewe kila siku ni mtu mwenye kuanza mwanzo, kwa sababu hawa ambao wanaanziwa na herufi ya A, M au Y huwa kila siku ni watu wenye kupata shida. Yani Mwenyezi Mungu kawajalia, mashallah, wana nguvu za kutafuta, hawachoki kupambana, wanaletewa fitina kwenye kazi, maisha, lakini unawakuta bado wanasimama, wanasema one day, ipo siku tu nitafanikiwa. Lakini maisha yanakwenda, harakati zinakwenda, lakini bado mambo yao yanakuwa magumu. Unamkuta mwanamke yuko huko anahangaika na moto jikoni, anapika mama ntilie sijui nini, anafanya biashara, lakini hapati mafanikio yoyote. Hawa kazi yao kuingiwa na madeni, vikwazo. Nataka nikwambie wewe ulioanziwa na herufi ya A, M au Y, una nyota kubwa sana na wewe ni mtawala. Sasa unatakiwa ufunguke, uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Kama ulikuwa na wazo la kwenda kufanya mambo ya ajabu ya kumkufuru Mungu, emchukua elimu hii mwezi wa kwanza iweze kukusaidia. Chinja, katafute mnyama mweupe, nimekwambia, wa kike, katika siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne, mtafute mnyama huyo. Itakapofika saa 6 ya usiku wa Jumanne, maana yake siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu usiku saa 6, mchukue huyo mnyama. Alafu ukishamchukua huyo mnyama mfunge katika kizingiti cha mlango. Kama unakuwa wewe umepanga, mtafute mtu ukafanye nyumbani kwake ambaye unayemwamini, au labda shehe nini, mpe maelekezo haya, anaweza akakusaidia. Mchukue mnyama huyo wa kike mweupe katika usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, mfunge katika kizingiti cha mlango. Kisha baada ya hapo msemee maneno yule mnyama kwa huku ukimshtakia Mungu usiku saa 6. Lakini wewe ambaye unaofanya shughuli hii, huo umevaa nguo nyekundu, kama ni t-shirt, jeans, dela au vitambara vyekundu, na wale ambao wanakusaidia nao katika mazingira yale. Kwa hiyo utamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimechoka kuwa maskini, nimechoka kuhangaika, nimechoka kudhalilika, nimechoka na umaskini, nimechoka madeni. Natoa kafara hii kesho saa 1 ya asubuhi katika siku ya Jumanne, nahitaji nipate mafanikio. Kwa uwezo wako, kwa nguvu zako na kwa baraka za wazee wangu na mizimu ya nyumbani kwangu, pikeni na kiemeni. Utamzungumzia huyo mnyama huku katika moto ule ukiwa umeweka kitu kinaitwa kishti, utakuwa unachoma kishti. Kishti ni fusho lako wewe. Kisha ukishamaliza hapo, nenda kalale yule mbuzi au yule mnyama, mweke pale pale katika mlango mpaka asubuhi saa 12 asubuhi. Utaamka saa 12, utajitwaharisha, utaoga, utakuwa msafi, utavaa zile nguo nyekundu, utamchukua yule mbuzi, utamchinja saa 1 kamili. Kipindi unamchinja, sura yako na yule mbuzi mnakuwa mnaelekea mashariki. Mashariki kama mimi ni hapa inapotoka jua ndio mashariki, mkono wa kulia wako unapochomoza jua ndio mashariki. Kwa hiyo utamchinja mnyama yule ukiwa umeelekea mashariki.
Sasa kama utamchinja mnyama ule ukiwa umeelekea mashariki, utazungumza maneno ambayo unayataka: namchinja mnyama huyu, Mwenyezi Mungu, nimechoka kuwa mfukara, niondoshe umaskini ya Rabbi, kupitia mnyama huyu biashara zangu ziende na maisha yangu yafunguke, nyota yangu iwe na baraka ya kuvuta pesa kuanza leo. Hili kafara litakusaidia katika maisha yako, litakuokoa, litakunyanyua. Kile kichwa kinatakiwa masharti ya kile kichwa ukichukua ukakizike katika madhabahu ya biashara unayofanya. Kama umeajiriwa, basi chukua kile kichwa nenda kazike katika mti mkuu, utapata mafanikio makubwa na mambo yako yatakwenda vizuri kabisa. So nitakuja kuelezea nyota nyingine ambazo kina B na N na Z. Tufuatilie WhatsApp, tufuatilie TikTok Sharifu Teacher, tufuatilie hapa YouTube Sharifu Teacher ili uweze kujipatia masomo ya kila kesho. Wewe ambao unaanziwa na herufi ya B, N, Z, somo lako linakuja. Ni mimi ndugu yako Sharifu Teacher, napatikana Dar es Salaam Tonga 0742, namba zangu 0742 23 45 54 au 0750 256 814. Karibu tuenjoy leo.